Ewe baba yangu, litakuwa lini hili? Faqal, Mtume Muhammad anamwambia jambo ambalo litamvunja moyo zaidi Bi Fatima Zahra alayha salam. Waqal fi zamanin khalin minni wa minki wa min Ali, hili tukio litakuwa zama ambazo sitokuwepo mimi wala hutokuwepo wewe Fatima na wala hatokuwepo Ali. Faqalat ya abati fashtadda bukauha faqalat, basi kikazidi kilio chake na akasema Fatima, ya abati faman yabki alayhi, ni nani sasa atakayemlilia Husaini wakati mimi sipo kama mama yake, wakati Ali kama baba yake atakuwa hayupo, na wewe kama babu yake kipenzi utakuwa hupo katika ulimwengu, ni nani atakayemlilia Al-Husain alayhi salam? Waman yaltazimu biiqami al-azai, na ni nani atakayesimama kumwomboleza Imam Al-Husain alayhi salam? Faqala an-nabiyyu ya Fatima, akasema Mtume, inna nisa ummati yabkuna ala nisai ahlu baiti, wanawake wa nyumba, wanawake wa umma wangu mimi watawalilia wanawake wa nyumba yangu, zama hizo zitakuja. Na wanaume wao warijaluhum yabkuna ala rijali ahli baiti, na wanaume wa umma huo watakuwa wanawalilia wanaume watakaokuwa wameuliwa katika nyumba yangu. Warijaluhum yabkuna ala rijali ahli baiti yujaddiduna al'azaa jailan ba'da jailin, watakuwa hawa wanahuisha ukumbusho wa maombolezo kizazi baada ya kizazi. Kizazi kinaondoka, kinakuja kizazi hiki kimerithi majali za Ashura kutoka kwa kizazi kilichotangulia. Kwa kuna watu watakuja kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam fi kulli sana. Alafu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja anamwambia Bi Fatima Zahra alayhi salam, ujira wao hawa watu ni nini? Watakuwa wanapata nini? Fa idha kana al-qiyama, fa idha kana yawm al-qiyama tashfina anti linnisai, wewe utasimama katika mlango wa pepo na kuwaombea wanawake wale waliokaa kumwomboleza Husaini na watu na wanawake wa nyumba yako, na mimi nitasimama kuwafanyia uombezi wale wanaume ambao watakuwa wamekaa kumwomboleza al-Imam al-Hussein alayhi salam. A'dhama Allahu ujurakum. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale ambao tutashikwa mikono na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukiingia peponi kwa sababu ya kazi ndogo hii ya kukaa katika majlis ya Imam al-Hussein na kujaribu kuhuisha na kujadidi bai'a yetu kwa imamu wetu wa zama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.